Thuku, the MCA Chinga Ward, and I want to recognize all protocols led by Your Excellency the Governor, Excellency the Deputy Governor, our very able County Commissioner, our Honorable CCMs, and wale permanent secretary wetu wa county, directors, and all protocols observed. Good morning. So, Your Excellency, the reason why the Assembly have just sent a few of us, we have another meeting. And I was actually talking with the majority leader this morning. We agreed we come and represent the Assembly, then we join them after. I was very delighted, Your Excellency, to be one of those to come and represent the Assembly here. You know, I'm the chairman of the Implementation Committee in the Assembly. And by the grace of God, I also represent our assembly in the County Assemblies Forum. I am the chairperson of the UDA MCA Caucus. Yes, mimi sio mtu mdogo hivi hivi. Mimi am a man of humility, so huwezi ukajua. So, Your Excellency, when I've come here, even when the county commissioner was speaking, and you have said how you have gone to all counties, hajaona ingine mpango kama hii. Na nikasema hapo, nimesikia nikikunong'onezea. This is just another feather decorating your colorful cap of achievements for this county. Na unajua, when some of us are saying things, Your Excellency, they can be taken very seriously because you know when we say a yes, it becomes a, it is a, we mean a yes. When we say no, it is a no. Your Excellency, this county and I myself, we are very, very proud of you. The kind of things you have done here, similar to what we have come to launch here today. In fact, they are innumerable. You know, tukianza kuhesabu hapa, itachukua muda mrefu zaidi. Na niseme hivi, hivyo umesikia County Commissioner amesema ya kwamba huu ni mradi ambao hata kaunti zingine zitakuja kuomba. Umesikia CEC wetu akisema hata kaunti zingine zinakuja, eh? They are coming to benchmark here. I can tell you, huko juu, no, me, I work very closely. I'm in the neck of the UDA party. Na kama kuna kitu imekuwa imetusumbua, ni haya mambo umesikia MCAs wamekuwa wakipigania ya kupelekewa miradi kwa wodi zao. Wewe kwa ule werevu Mwenyezi Mungu amekupatia, tulikuwa naye hapa ile term ya kwanza. Wewe kwa baraka za Mungu tukaongea na wewe na ukakubali tuwe tunachukua miradi kule mashinani, unatupatia senti, inakuwa implemented na serikali yako, tuna oversight. This has made, mimi sijui hawa watu wanafanyaga opinion polls wanaendaga wapi. Wakuja hapa Nyeri. Nyeri is the county number one in terms of development in this country. Na Your Excellency, that system ndio tumepelekea rais. Najua juzi tulipokuwa pale NGC yetu, unajua watu wakipiga piga watu hapa wajue tuko kwa serikali kwa mpango, na hapo ndio mali iko. So, bana kutublame hapa ovyo ovyo. The money is with the government, we will stay there, Your Excellency. Hata kama tutapata viti huko mbele ikae. So when we went to State House for NGC, I spoke on behalf of all the UDA MCAs in the Republic of Kenya. Na nikaomba rais ya kwamba MCA wamegojea sana mambo ya ward development, hii mambo ya financial autonomy na ambayo rais ametusainia. I can tell you, Your Excellency, hii mambo ya ward fund, we have followed very largely na ile system wewe unatumia hapa Nyeri, na hiyo ndio imetusaidia na rais amekubali. Sasa kila ward katika Kenya hii kuanzia mwaka wa serikali unaanza watapata ward fund. Na si tupigie huyu gavana makofi. Sasa wewe, juu mimi sitaki niongee sana. Sasa wewe ndio gwithukia. Ukisikia kuna kitu kingine unataka, mi hata sikuitishi chochote, I'm your volunteer.
Na uniambie mapema mapema, unajua sasa ile miradi umenipatia huko, pia mimi nataka ku upgrade. Naomba kiti huko ya ubunge ya Othaya. Na kila pahali nikienda nawaambia, hebu angalieni miradi ya kwanza, angalieni miradi nimefanya. Lakini si ile umenipatia. So kama unataka jambo, wewe ninong'onezee, eh? Ndio nikienda kule nasema unajua gavana pia ana shift, eh? Anaenda, huyu mtu ako hapa gavana, ako kwa hii kiti. So I really want to thank you, Your Excellency. I want to thank our national government representative also, County Commissioner, thank you very much. We've been working together. We will continue that way. Na niombe, Your Excellency, unajua sasa tuko na miezi 10 na kitu. Mtu asifikiri tukiongea jambo fulani, mimi siwezi piga serikali yako. I can always and I can only highlight issues so that together we address them. For example, Your Excellency, unaona hiyo hospitali ya Karuthi, mimi sitaki ikae hapo bure. Maanake ikikaa hapo bure, hapo kuna watu wanakujaga wanaiba vitu. You know we renovated it to the tune of 2 million. Sasa tunaweka ya nini? So unisaidie kukaza hii waziri yako na chief officer, hiyo hospitali tuifungue. Na mimi nataka ukuje hapo. Unawaambia mnaona hii gavana, sasa utakuwa umeamua ni kiti gani ndio tuwaambie hapo. Na ya mwisho, Your Excellency, unajua hii mambo ya bursary imetusumbua sana. Na hii ya technical zetu. Na ndio hata nilikuwa waziri, unajua rafiki yangu. Na ndio nilikuwa nauliza pale bunge juzi. Sijui vile ilikuwa, nikasikia watoto wengi wameokotwa huko, wamekuja watoto wengi kama 600. Lakini wakaambiwa hapana, kama hamna fees mtarudi. So I want to request you and waziri, because you are here and you are my friends. Hao watoto wote, mtoto yeyote alikanyaga hiyo class na wakasoma wiki 2. Kwa bahati mbaya ikaenda hivyo ilienda. We must derive a system. They must all of them go back to class. We want them back to class. Unajua mimi ni mtu yako ya mkono kule chini. Mimi ni mtu ya mkono yako na ya rais. So nikiongea mambo ya rais, naongea mambo yako. Nikiongea mambo ya rais, naongea mambo yako. Eh? Si ndio? Nyinyi mnajua nyinyi hamjui kukaa na wadosi. Unaongea mambo ya wadosi hapo mambo yako inakuwa mzuri. Si ndio? Eh? So ya mwisho, County Commissioner. What I would want to say ni kwamba unajua sisi ni supporters wa serikali kuu 100 kwa 100. Wewe pia manake tunakujua wewe ni mtu muungwana sana. Ile mambo tunaona huko, unajua kuna watu wengine ni kama wanafanya mambo deliberately huko ndio serikali ipigwe. We cannot allow that. We can't. Na napongeza sana huyu gavana wetu. Rais akija tuko naye hapo kumpokea. Deputy President akija tuko naye hapo. Na vile Deputy President amesema jana, najua zote ni binadamu. Kuna mtu hawezi pata makosa hapa na pale. Lakini kazi yetu sio kushinda ati kila saa ni kupigana ni kupigana. Sisi tunataka kusupport the good work of the national government, the good work of the county government. Na hata tusikosa mambo mengi hapa, tukienda pande ile Mwenyezi Mungu atatupatia uhai. Kwa hivyo mimi naomba nikae nikija hapo, na nashukuru sana sana, niwashukuru hata wafanyikazi wetu wa county. Mimi nashindaga na hawa watu kwa miradi kule kwa mashinani, Your Excellency, na nikwambie mimi mpaka dakika ya mwisho tutafanyia Wanjiku kazi, tutawasapoti nyinyi kama watendakazi wa county, na tutasimama pahali tumesimama pia kwa serikali kuu. Manake vile mlisikia marehemu Raila Odinga alisema, hata mkia ni nyama. Kwa hivyo hii maneno tutengeneze yote. So I thank you very much, Your Excellency Deputy Governor. I want to welcome you back and thank you very much. God bless you all. Asanteni sana.